Okay, kuna swala moja hivi hapa limetokea kutrendi sana kutokana na muonekano wa Rayvanny, muonekano mpya wa Rayvanny wa nywele. Pia Rayvanny saizi kidogo ameonyesha mabadiliko mengi sana kimuonekano, yani kimavazi. Pia Rayvanny kama tulivyoona kwenye uzinduzi wa album ya Romy Jons, Rayvanny alikuja kitofauti sana, ambapo kila mtu alishangaa ni kwamba huyu sio Rayvanny tuliyemzoea sisi, kutokana na kwamba mavazi ya Rayvanny huwa na alivyovaa ni tofauti kabisa. Pia kuna muonekano baada ya uzinduzi wa ile album, anavyojiandaa na show na Zuchu kwenye uwanja wa Kahama, ameposti picha ambayo kidogo imeleta utata kama mnavyoiona hapo. Rayvanny ameweza kusuka mtindo fulani hivi kidogo ambao ni kama wa kike, yani ni wa kike hivi ila kausuka. Kwa hiyo watu walioona picha yani wamejaribu kuiangalia vizuri picha, kila mtu na ule muonekano wake, kila mtu akabaki anaongea kwake. Kwa hiyo huu muonekano bwana, kama mnavyoona hapa, hizi nywele hizi mara nyingi tumeona wanasuka dada zetu hawa, kina dada ndo wanasuka sana. Kwa hiyo Rayvanny naye kawa ameusuka, afu akawa amevaa koti fulani hivi kama gold gold hivi silver ya na makufuli kufuli hivi cheni hizi nini. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii alipoposti picha yake ya Instagram tumeona comment nyingi sana. Comment kwa mfano kama hapa kuna mtu amepost, amecomment, amesema sawa anti yake Zuchu. Ina maana Rayvanny amemchukulia kama mwanamke hivi. Pia kuna mtu hapa tunaona amecomment umekuwa kama demu. Kuna mwingine tunaona hapa pia amemsifia, amesema chui mnyamwezi, ina maana amevutiwa na huu muonekano bwana. Ya, amevutiwa huu nao. Ya, kuna mtu mwingine tena pia ameona, amecomment, amesema unajihitaji chui wakati una pigo za kasuku. Pia tumeona Rayvanny hajaonyesha kwamba labda hajavutiwa labda na maneno ya mashabiki, labda hukujibu labda chochote kwa mashabiki, hajajibu. Kwa story ndo inaenda hivyo. Call Media, usahau kusubscribe channel yetu. Host Colo Boy hapa. Pia kuna wenzangu hapa mtakuwa mtunawasikia. Kuna mmoja anaitwa Ken Ali, mwingine anaitwa Tete Mwamba the Great One. Ciao.